Tenda mema. Haleluya. Kama Mungu alitenda mema maishani mwako, nyosha mikono yako umwadhimishe asubuhi ya leo na mchana wa leo. Huu ni wakati sahihi wa kwenda kumwadhimisha Mungu na kulitia jina lake mahali hapa. Nyosha mikono yako, maanisha huku ukimwambia Yesu, ni tayari kukuabudu wewe peke yako. Yesu, ni tayari kukuabudu wewe peke yako,
Niko tayari Jehova.
maana sina muda mwingine ila ni huu ambao umenipatia Yesu.
Haleluya, haleluya.
Oh, ni tayari, ni tayari, ni tayari kukuabudu, ni tayari, ni tayari, ni tayari kukuabudu, ni tayari, ni tayari,
Ni tayari Jehova kukuabudu siku ya leo.
ni tayari kukuabudu,
Ninaumimina moyo wangu mbele zako Jehova Nisi. Niko tayari Bwana, sema nami.
ni tayari, ni tayari, ni tayari kukuabudu.
Sema na moyo wangu Jehova ile. Niko tayari, niko mbele zako Baba.
Sema ni tayari. Hey, Yesu ni tayari. Bwana ni tayari kukuabudu Bwana, ni tayari. Na utoa moyo wangu kwako Bwana kukuabudu Yesu, we, kukuabudu Bwana. Sema ni tayari. Nyosha mikono yako mwambie Bwana ni tayari. Sina muda mwingine ila ni huu kukuabudu Yesu. Ni tayari. Hey Yesu, we. Hey Yesu, we. Maanisha, maanisha, mwambie Yesu. Sema ni tayari. Ni tayari. Yesu niko hapa, ni tayari kukuabudu Bwana. Ni tayari. Yesu ni tayari. Hey, yeah, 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 yeah. Ni tayari, ni tayari, ni tayari kukuabudu. Maisha yangu nayatoa kwako, moyo wangu kuabudu wewe. Ni tayari kukuabudu. Sema ni tayari. Hey, Yesu, we. Bwana, sema ni tayari. Hey, Yesu, we. Kukuabudu Bwana. Paza sauti yako mwambie ni tayari. Sema ni tayari Bwana. Sina mwingine wa kumwabudu zaidi yako.
Kuabudu Yesu na kuabudu Yesu na kuabudu, maana wewe ndiwe Mungu. Yesu na kuabudu Yesu na kuabudu Yesu na kuabudu, maana wewe. Sema Yesu, Yesu,
Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu,
Bwana Yesu, Bwana Yesu, maana
wewe ndiwe
sema Yesu na kuabudu leo, mimi sina mwingine.
Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu,
Yesu na kuabudu wewe,
Yesu nakuabudu,
maana ndiwe. Paza sauti yako, sema Yesu,
Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu,
Yesu, Yesu, maana wewe. Maanisha, maanisha, sema Yesu,
Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu,
mimwabudu nani mwingine ila wewe Bwana wa wokovu.
Yesu nakuabudu,
Sema maana wewe, nyosha mikono yako, sema Yesu wewe.
Yesu nakuabudu,
Usio muda wa kumshangaa jirani yako, mwadhimishe Yesu, mwambie Yesu na kuabudu peke yako.
Yesu nakuabudu, maana wewe ndiwe
Mimi sina mwingine.
Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu,
Hey, yeah. Wewe ndiwe mfalme.
Yesu nakuabudu, maana wewe
Mwadhimishe Bwana, mwambie Yesu na kuabudu, sema kwa maneno ya kinywa chako.
nakuabudu, Yesu nakuabudu,
Yesu nakuabudu kwa maana sina Mungu mwingine zaidi yako. Mwadhimishe Mungu, mwambie Yesu nakuabudu wewe peke yako. Yesu ni wewe peke yako mfalme. Yesu ni wewe. Usikae kimya, usikae kimya, mwambie Yesu sina mwingine zaidi yako wa kuabudiwa na mimi ila ni wewe Bwana. Yesu nakuabudu wewe. Maisha yangu nayatoa kwako Yesu, nikutumikie, sina mwingine aliye kama wewe. Paza sauti yako, mwambie Yesu ni wewe peke yako. Wewe ndiwe Mungu wangu, mimi mwanadamu, na ninapaswa nikuabudu wewe, maana uliniumba ili nikuabudu peke yako, sina mwingine zaidi yako. Na kuabudu maana wewe ni mwema, na kuabudu maana wewe unastahili kuabudiwa. Sema Yesu na kuabudu wewe.
Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu, maana wewe ndiwe Mungu.
Sema Yesu, maana wewe. Sema Yesu wewe.
Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu, maana wewe ndiwe
Yesu nakuabudu Bwana, maana wewe. Oh, sema Yesu wewe.
Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu,
Yesu nakuabudu, mimi sina mwingine
Yesu nakuabudu, maana wewe ndiwe
ila ni wewe. Sema Yesu wewe.
Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu, maana wewe ndiwe Mungu.
Say Yesu wewe. Sema Yesu wewe. Yesu nakuabudu, Maana wewe ndiwe Mungu. Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu, maana wewe ndiwe. Sema Yesu, Yesu.
Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu, maana wewe ndiwe.
Maanisha, mwambie Yesu, Yesu nakuabudu peke yako. Yesu anasikia sauti yako na anakuona. Mwambie Yesu nakuabudu peke yako, sina mwingine zaidi yako. Mwambie Bwana Yesu, paza sauti yako, maana wewe. Sema Yesu Bwana, ni mwabudu nani ila wewe, maana wewe. Mwambie Yesu nakuabudu, wewe ni mwema, sina mwingine, maana wewe ni Mungu. Maanisha, mwambie Yesu tena, Yesu nakuabudu, Yesu wewe, maana wewe. Sema Yesu tena, yeah. Oh.
Ni neema nyingine ambayo Bwana ametupa kupita salama katika kipindi chote cha maradhi ya kuambukiza, bado tunaendelea kupumua. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni Kanaani Bible Church Dar es Salaam, na tuko tayari sasa kumega mkate. Wako watu wanafuatilia kutoka Canada, Sweden na maeneo mengine ya nchi yetu ya Tanzania. Tuko nao kwa pamoja katika kumega mkate huu. Chukua nafasi tena kuwasihi wale tunaosikia kutoka maeneo mbalimbali. Mungu amekufanyia muujiza huko uliko, nirekodie. Rekodi muujiza wako, rekodi sauti yako kwa lugha yako ambayo inaweza kutiririka vizuri. Nitumie hapa kwa njia ya voice kwenye WhatsApp, alafu nitaifanyia kazi ili wengine wasikie makuu ambayo Bwana ameyatenda kwako. Hii ni Kanaani Bible Church Dar es Salaam. Anayesema nawe ni Bishop Robert. Uko tayari kusikia kutoka kwa Bwana? Tuna dakika 40 za kusikia neno la Bwana. Kaa tayari kula na kunywa kutoka mezani pake. Tuinamishe vichwa vyetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekutanika tena chini ya dari hii kusikia kutoka kwako. Yeye anayesikia akiwa nje ya nchi ya Tanzania ama ndani ya nchi hii, baraka za Bwana zishuke kwake, neno hili likamponye na kumfungua maradhi aliyonayo katika jina la Yesu. Kazi za kuzimu, za mafrimason, za uchawi, za njaa zishindwe katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa kuketi na wafalme. Kuketi na wafalme. Tunasoma Biblia zetu kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza, amini sura ya pili. Samueli sura ya pili mstari ule wa 6 mpaka mstari wa 8. Samueli wa kwanza sura ya 6, amini sura ya pili mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema hivi: Bwana huua naye hufanya kuwa hai, Ushusha hata kuzimu, tena uleta juu. Bwana ufarikisha mtu, naye utajirisha. Ushusha chini, tena uinua juu. Umwinua mnyonge kutoka mavumbini, umpandishe mhitaji kutoka jahani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakarithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Watumishi wa Bwana, lazima tujue neno moja. Mungu wetu tunayemtumikia ndiye aliyefanya vitu vyote tunavyoviona leo. Kule unakoishi, yeye ndiye aliyetufanya tukawemo duniani. Lakini ndio anayetoa uhai na uzima. Ndiye anayetufanya tuwe na hiki, tuwe na mali, ama tuwe hatuna kitu. Yeye ndiye aliwafanya hao wajenge, wawe na magari, wawe na vyeo, wakae kwenye viti vya ufalme. Hakuna mtu anayekaa kwenye ufalme kwa nguvu zake. Yeye ndiye anayefanya uwe vile ulivyo, kwa sababu Mungu amekubariki, amekuinua. Lakini Mungu anaweza kukushusha pia. Uwezo huo nao, hata kama ni rais, ni mfalme, Mungu anaweza kukushusha chini. Lakini Mungu anaweza kumuinua mtu mnyonge chini akampeleka juu. Kazi zote anaziweza. Biblia inasema mioyo ya wafalme iko mikononi mwake. Kama mifereji ya maji anaweza kuigeuza kokote apendako. Kwa hiyo Mungu anaweza kukupeleka juu kama ulikuwa kwenye mazingira magumu. Wewe mwenyewe ni shahidi. Ulikuwa kwenye mazingira magumu, ulikuwa hujui kwamba utakuwa hapo uliko, ulikuwa hujui ya kwamba utaishi hayo maisha unayoishi mpaka leo. Ulikuwa unawaza ni mtu wa kufa, ni mtu wa kuteketea, ni mtu wa kuwa maskini. Lakini leo umejenga, leo una mali, leo una kile, leo umesoma. Aliyekuwezesha kufika hapo ni nani? Leo umekuwa mbunge, leo umekuwa waziri, leo umekuwa rais, leo umekuwa mfalme, leo umekuwa mungwana. Lakini kuna wengine bado ni watwana. Hawana kitu, hawana mali, wana maisha magumu, hawana chakula, wanawaza mlo wa siku moja unawapa shida. Hata wakisikia lockdown wanapata shida kubwa kwamba ikitokea tukafungiwa hapa kutokana na maradhi ya kuambukiza, tutakuwa wageni wa nani? Lakini kuna watu wanakula, wanaishi, hawana shida. Ulimwengu wote aliyetufanya tuwe hapo ni nani? Ni Bwana. Ndiye anayetuwezesha kukalia viti hivyo vya ufalme, ndiye anayetuwezesha kukaa kwenye madaraka hayo, kwa mapolisi, kwa na kadhalika. Sio akili yako, sio mchawi fulani. Mungu ndiye anakupa uhai. Unaweza kuwa na ilizi ya mchawi, lakini Mungu akaondoa uhai. Mungu alimfundisha mfalme Nebukadneza kwamba mimi ndiye anayekufanya mambo yote duniani. Ninaweza kumpandisha mtu na naweza kumshusha mtu. Anamtoa mtu chini, anampeleka wapi? Anamtoa mtu juu, anampeleka wapi? Angalia mfano. Twende kitabu cha Daniel. Daniel, tunasoma kitabu cha Daniel, kiko mbele kidogo ya Maombolezo, Hezekia, Maombolezo. Utapata kitabu cha Daniel. Biblia inasema hivi katika kitabu hiki kwamba Mungu anaweza kufanya lolote alitakalo, yuko juu ya kila kitu tunachokiona. Hatuna sababu ya kujisifu kwa lolote lile, inabidi mtu akumsifu ni yeye. Yeye ndio amefanya yote haya yakapata kuweko. Sura ya 4 ya kitabu cha Daniel, mstari ule wa tupate picha. Labda tupate picha, twende katika kitabu kile. Tunamwona Daniel Nebukadneza akiwa amejivuna sana kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya kile kitu alicho nacho, lakini Mungu alikishusha mara moja akamfanya kula majani kama ng'ombe. Mara kadhaa kupitia kwa Daniel, Shadraka, Meshaki na Abednego ilifanyika miujiza mikubwa sana ya kushangaza. Sura ya 4, labda tuanze mstari ule wa 13. Tuanze mstari wa 13, lakini tutakuwa mbali sana. Hebu tuanze mstari wa 28. Hayo yote akampata mfalme Nebukadneza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena, mji huu sio Babeli mkubwa niliojenga mimi kwa mkono wangu, kwa kuwa kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili iwe utukufu wa enzi yangu. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa chake, kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, mfalme Nebukadneza, maneno hayo unaambiwa wewe, ufalme wako umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na mpaka nyakati 7 zipite juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa mtakaye awaye yeyote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza, akafukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakauka, zikakua, zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Amen. Kutoka kwenye ufalme kushushwa kabisa kwenye hadhi ya wanyama, akarudi chini. Hiyo ni kazi ya nani? Anaweza kumtoa mtu juu akamshusha chini, lakini anamtoa mtu chini aliyesemwa, aliyesengenywa, aliyetukanwa, mwenye shida, anampeleka juu mpaka anamfanya kuwa mfalme. Tunamuona Daudi alikuwa mchunga kondoo tu, lakini Mungu alimleta Daudi kutoka porini akamfanya kuwa kiongozi wa Israeli, mfalme. Amen. Kwa hiyo Mungu amefanya yote haya, anaweza kukutengeneza wewe ambaye ni tasa ukazaa tena. Unachekwa kwa sababu huna mtoto, lakini endelea kumtumaini Mungu, endelea kumwamini Yesu. Siku moja utakumbatia mtoto na wale waliokucheka watakupigia magoti. Yule mume aliyekufukuza atakufata na kusema, mke wangu, tafadhali rudi kwangu. Ingawa leo unateseka na maradhi mbalimbali, lakini Mungu anaweza kukutoa hapo akakupeleka juu. Kazi zako mbovu, maisha yako magumu, ni mtu analia vitanda vya kamba, kunguni zinakuandama, Mungu anaweza kukutoa hapo akakupeleka juu katika jina la Yesu. Hakuna jambo gumu kwa Yesu. Mungu atakutengeneza. Muamini tu kwamba Mungu utaibariki kazi ya mikono yangu. Hata kama leo unauza vitu unaonekana huna maana, endelea kufanya kazi na Mungu. Mungu amekuandalia kitu chema. Siku moja utasimama na wewe kuambia, mimi maisha yangu yalikuwa haya na sasa leo niko hivi. Utaonyesha ufunguo wa gari lako. Hebu angalia, nimeenda Ulaya, nimeenda Amerika, nimekuta wale walikuwa wakimbizi wa Kongo, Warundi kwenye nchi yetu ya Tanzania kule Kigoma, walikuwa wanalia, wana hali ngumu sana, wamekuwa wakimbizi, hawana makao. Lakini leo ukienda kwao maisha ni wafalme, kila mtu ana gari 3, 4, 5, maisha yamebadilika, wana nyumba, wana nini, wana hadhi ya kuwa wa Amerika. Lakini wametoka kwenye maisha ya chini. Hata mtu amekata tamaa, amekimbia nchi, amekimbia Tanzania, huku Mungu kampitisha hapo, leo amepanda juu kabisa. Hata akirudi tena Afrika anaitwa Muamerika. Aliyemfikisha huko ni nani? Wewe unanitazama kwa YouTube unajua vizuri, aliyekufikisha na kukupandisha huko ni Mungu, sio akili zako. Maisha yako hayakuwa hivyo, Mungu ndio kayatengeneza mpaka yakafika hapo. Usimwache Mungu kaenda kwenye ulevi, usimwache Mungu kaenda kwenye uasherati. Mtumikie Mungu aliyekuinua. Kumbuka maisha uliokuwa unaishi huko nyuma na jinsi Mungu ambavyo ameyabadilisha. Leo una hadhi. Hata ukisimama ukisema natoka Australia, natoka Europe, natoka Germany, mtu anashangaa. Waliokujua zamani wanakushangaa. Aliyekuinua hapo sio akili zako, ni Mungu. Mtumikie. Bahati mbaya sana watu tukifanikiwa tunawachana na Mungu kabisa. Tunabaki ndio tunaanza kumtumikia shetani kwa ulevi, kwa uzinzi, kwa uchawi, kwa vitu vingine. Mungu akikuinua akakuponya, usimwache, mtumikie katika jina la Yesu.
Leo ukiwa unaumwa, Mungu anakutoa chini kabisa, unatembelea magongo. Mungu atakuinua, utarudi kwenye kazi yako, utarudi ofisini. Lakini kadri pesa unavyoipata ndivyo unaona kazi ya Mungu haina maana. Bwana atusaidie. Tukibarikiwa leo, tushikamane na Mungu, tushare utajiri wetu pamoja na Mungu, tutoe mali zetu Mungu azitumie. Amen. Lakini leo matajiri wakipata hela, hela zao ni kwa ajili ya maendeleo ya duniani ambayo hayana maana, hayana A wala Z. Kwa Mungu atatoa kiduchu, lakini kwa mambo ya dunia watalipa kikubwa. Ukimwambia mtu tunahitaji mlango hapo, unahitaji $1,000, anaona hela nyingi sana. Lakini ukimwambia jenga nyumba yako $1,000, anafanya nini? Anajenga kwa furaha, kwa moyo, lakini akitoa kwa Mungu analia, analeta masalia madogo. Nimshukuru dada moja anaitwa Ketule kutoka Idaho kule state ya Amerika. Yeye alivyoona akasema, mchungaji, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe, na huo mlango utawekwa katika jina la Yesu. Na umata una gharama kiasi gani? Mungu ameniinua, Mungu ameniponya, amepata muujiza. Miguu, magoti, siku zake alikuwa zioni, akasema Mungu aliyenifanya hivi, nimepoteza hela nyingi kwa manabii wa uongo, nataka kufanya kazi na Bishop Robert. Wewe kwangu kishauri, ukisema mimi ni amri. Makofi kwa ajili ya dada huyu kutoka Idaho. Niwashukuru watumishi akina Chance kutoka huko maeneo mengine, kina na wengine wanafanya kwa moyo, kwa bidii. Tukibarikiwa tufanye kazi na Mungu. Lakini bahati mbaya shetani atatuachia tupeleke hela zetu kwa manabii wa uongo, ambapo huwezi kuvuna chochote. Ukitoa kwa nabii wa uongo, hata ungetoa mwili wako ungue moto, huwezi kupata mrejesho kutoka kwake, kwa sababu lile shamba ni bovu. Mtu anayetumia maji, mafuta, hayo mashamba ni mabovu. Kwa hiyo hata ukipanda ukatoa hapo, huwezi kupata mrejesho. Ukipeleka mahali hela zako wanaabudu sanamu, ukipeleka hela zako mahali hawana neno la Mungu, watu wako wanahubiri tu mafanikio peke yake, hawakuelezi habari ya ufalme wa Mungu. Ukipanda hapo, hilo shamba ni bovu, limejaa miba. Kwa hiyo hutavuna mpaka utafute shamba gani ambalo ni zuri, ninaweza kupanda nikapata mrejesho katika jina la Yesu. Leo watu wengi wametoa huko, hakuna mrejesho unaotoka. Wanatoa hela, wanaugua. Wanatoa hela, wanaumwa. Hata wakati mwingine wanalipa mazaka huko, hawazikwi, wanakosa maziko kabisa. Akifa hakuna mtu akumzika, lakini ujana wake wote ametoa huko, hela zake zote ametoa huko, lakini akifa anaambiwa wewe hutazikwa. Na anakosa maziko, hakuna padre anakuja kumzika, hakuna askofu, hakuna mtume. Anazikwa na shemasi, anazikwa na mtu fulani hivi. Kote ametumikia huko kwa sababu hakuna mrejesho. Leo ninawashauri fanyeni kazi na Mungu. Mungu analipa. Mungu anatoa afya. Mungu anatoa baraka. Mungu anafungua milango iliyofungwa katika jina la Yesu. Milango yako kama imefungwa ya mafanikio, wekeza kwa Mungu. Mungu ataifungua. Sasa hivi mtu anakuja anasema, mchungaji, mimi ukiniombea nikapona nitatoa. Mimi sikuombei ili upone utoe, hapana. Hapana, siko kwa ajili ya kutafuta hela yako, hapana. Nataka wewe mwenyewe ujue faida za kumtumikia Mungu ni zipi. Leo nimelala hivi, nimekaa namna hii, hali mbaya hivi, mambo yangu yamefungwa, yamefungwa, yamefungwa. Sasa nimeombewa, nimepona hivi, nifanye nini kwa ajili ya Bwana? Ili ukifikiri kutoka moyoni utafanya kikubwa. Lakini kama unatoa hela, mchungaji, hela hiyo ni niombee, unapoteza. Mimi sio nabii wa uongo kwamba nataka hela kwanza nikuombee, hapana. Wewe ni shahidi, ukinipigia hata usiku nitaamka nitakuombea bure. Nataka ukipona urudishe shukurani kwa Yesu. Useme mchungaji, umeniombea na nilikuwa chini, leo nimeinuka, nifanye nini kwa ajili ya Bwana? Kuna kazi gani hapo? Nikupe maelezo. Lete mifuko ya simenti, lete vigae, lete feni hapa, lete AC, ujitoe. Lakini mtu anasema ukiniombea nikauza nyumba yangu nitakupa hela. Mimi sitafuti hela yako. Amen. Wewe hata unaweza ukauza, baki na hela yako ule. Kuna watumishi wangapi wananitazama kwa YouTube miaka yote, wanakula wanakunywa, hawajai kutoa hata senti. Ni wagumu kutoa, lakini wako watu wakiona mara hii mara moja anawahi kutoa. Kwa mfano, mtu mmoja ameona somo la jana, I mean la juzi, linaitwa kukanyaga nyoka na simba, simba na nyoka, akiwa Ngara. Alipotazama lile somo akasema, sasa nimefurahi sana, nimebarikiwa sana, nimeshiba.
Sina kitu, lakini naomba nikutumie 10,000 ununue walau kuku tu ule. Huyu mpigieni makofi. Katazama mara moja, lakini kapata kitu. Wewe kila siku kwa hapo ndio chakula chako hicho, na wengine wanasikia masomo haya ndio wanaenda kuedit na kuwafundisha watu wao, lakini hawalipi. Kimya kimya uvunguni huko wanajifunza pale, wanachukua mistari lelele, wanaenda kufundisha watu wao, lakini wamekaa kimya, kazi yao ni makelele tu. Siangalie mchungaji Robert, simtazame yule anataka hela. Wewe ndio unataka hela, mimi nataka roho za watu. Na ndio maana nilipokanyaga Amerika walijua kwamba sitafuti hela zao, ninatafuta roho zao. Niliwaeleza habari ya utakatifu. Mhubiri anayetafuta hela akueleze habari ya utakatifu, akueleze habari ya mawigi, akueleze habari ya mke mmoja mume mmoja, akueleze habari za mbingu ambavyo tayari na Yesu yuko njiani, akueleze habari ya mapambo na makeup na vitu vingine. Atakueleza habari za baraka tu. Manabii wa uongo wengi sifa yao ni kutoa baraka kila wiki, kila Jumapili, Jumatano, mafuta, maji hivi, tabarikiwa. Hawana neno ambalo linaweza kukufanya uamke uende mbinguni. Ni rahisi kuwatambua kwa namna wanavyohubiri. Ukiingia kwenye kanisa utajua. Ukikuta makorokoro mengine ujue hapa mbingu haipo. Hizi ni biashara za watu. Na ndio maana wao hawakuelezi. Unaingia na suruali mwanamke, haya. Umeingia umevaa nusu uchi, haya. Unaingia umevaa vipedo vinachonga sehemu zako za siri, haya. Yaani ndio unawekwa kiti cha mbele. Mradi ukiwa na hela tu, unakuja na gari hapo. Mara moja ni kiti cha. Hao ndio manabii wa uongo, kwa sababu hawashughuliki na roho yako, wanashughulika na hela yako. Na ndio utaona mabahasha mengi sana. Bahasha, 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 kila mtu anapewa bahasha, toa, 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 toa nabii. Hii kuna unabii huu unahitaji shilingi hizi, unabii huu unahitaji hela hii. Kutakuwa na viwango vya utoaji hivyo kulingana na mtu alivyo. Hata maombi ukitoa sana ndio unaombewa sana, ukitoa kidogo ndio unabashiriwa kidogo, ukitoa sana ndio mhubiri anabashiri muda mrefu. Hao ni manabii wa uongo, wanatafuta hela zako. Kama upo huko na wewe ni mtu wa Mungu, umeitwa ni kwenda mbinguni, toka huko. Toka huko. Tafuta kweli upate nafasi ya kuingia mbinguni katika jina la Yesu. That is number one. Nataka tukimbie quickly number two. Nisikilize wewe unayesinzia. Mwangalie jirani yako, mwambie hasa wewe ambaye unakoroma nyumbani mwa Bwana. Sikiliza. Namba mbili, Mungu alipoifanya dunia hii alifanya njema sana. Watu wale, wanywe, wazae. Adamu alishabarikiwa kuzaa. Kuzaa kwa Adamu hakukuwa issue. Aliambiwa zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Mungu alikusudia azae bila uchungu, alete taifa lingine, maisha yawe yaendelee. Adamu alijaribu, alipomsikiliza nyoka, aliposikiliza uongo, akajaribu, dunia ikaharibika. Leo dunia imeharibika sana. Life is so mysteriously. Inashangaza. Maisha yanashangaza. Leo hii angalia dunia ilivyoharibika. Ikiwa wewe unapoomba uzima, kuna mtu anakuombea uugue. Ni kweli? Huyu anaomba jua, huyu anaomba mvua. Wewe ukiwa kuna mtu unaomba ukigongwa na gari, gari lako likigongwa, kuna mtu anashangilia ni kwamba kapata kazi. Watu wa panel beating wanataka kutengeneza gari. Kwa hiyo magari ikiwa hayagongwi hawana kazi. Ni kweli? Kwa hiyo maombi yao magari yafanye nini? Yagongane. Wewe kwa hiyo wewe unaomba Mungu nisipate ajali. Kuna mtu anasema Mungu ni watu wafanye nini? Wapate ajali ili mimi nile. Tatizo kwako ni fursa kwa mwingine. Maisha hutegemeana hivyo. Ikiwa watu hawaugui, pharmacy utauza nini? Kwa hiyo mtu wa pharmacy hata kama ni mlokole inabidi aombe ili watu wafanye nini? Lazima aombe ni watu waugue, mvua inyeshe, mbu watembee, malaria zije. Mtu wa maabara anataka watu wapime.
Sasa huku kanisani tunaomba Bwana ondoa magonjwa, Bwana ondoa maradhi, lakini kuna mtu anasema Bwana maradhi yakiisha mimi nitakula nini? Yaendelee kuweko ili mimi nile nijenge. Wanajenga, wana majumba kwa matatizo ya watu. Ni kweli. Uko kazini kwa sababu uko hospitalini kwa sababu kuna wagonjwa. Kama tunaomba magonjwa hayapo kabisa, unafukuzwa kazi. Kama hivi unaona magonjwa kuambukiza haya ambayo tunahangaika nayo yamesababisha kazi za watu zisimame. Amen. Walimu wa private hawana mshahara, hawana kazi. Anasema nikulipe nini? Huko Amerika na Australia na Ulaya wengine wamefukuzwa kazi. Ya kwamba sasa nitakuajiri, maana unalipwa kulingana unavyozalisha. Kama kuna kipato unaja kulipwa. Kwa hiyo kama tukiomba matatizo yote yaondoke, utakosa kazi. Utakuja hapa na wewe tena tukuombee ili magonjwa yafanye nini? Yaongezeke. Kwa hiyo ukija kanisani wakati tunaomba magonjwa toka, kuna mtu anaomba magonjwa yafanye nini? Huyu anaomba Bwana ondoa maradhi, watu wako wapate kupona na kuinuliwa. Kuna mwingine anainua mikono, Bwana maradhi yakiondoka nitakula wapi? Endelea, yaondoe kidogo kidogo. Wote mpo ndani ya kanisa moja. Hebu mgeukie jirani yako, wewe unaombaje? Amen. Kuna mtu yuko pale ni mziba pancha. Msumari usipokuchoma atakula nini? Lazima akuombee misumari ikuchome, matairi yapasuke, ili yeye aingize kipato na familia yake. Amen. Kuna mtu ni mshonaji wa viatu. Tukitenza viatu vigumu visipochanika atakula nini? Lazima vile viatu vinachanika, ndara zinachanika, anapata angalau shilingi 100 au shilingi 10. Ni kweli maisha yako hivyo. Tatizo kwako ni fursa kwa wengine. Ukiharibikiwa hapa kuna mtu anafaidi. Kukiwa na magonjwa kama haya ya kuambukiza, kuna watu wamepata ajira, wanajenga kwa kutengeneza vitakasa mikono, kutengeneza viziba kinywa na kadhalika. Ni kweli ni fursa kwa mwingine, ameinuka ghafla baada ya tatizo la ugonjwa huo. Ni kweli. Kwa hiyo tatizo kwako ni fursa kwa mwingine. Ndio maisha yalivyo hivyo duniani. Kuna mtu wewe unaomba upone, kuna mtu anakuombea mabaya. Wewe unataka kutoka kwenye ndoa, kuna mtu anaitamani ndoa yako kwamba angetoka huyu nikaolewa. Kuna mtu anatamani kazi yako, ukitoka ukapata shida, matatizo akakuta kazini, yeye kwake hiyo ni fursa. Ukifukuzwa waziri, yeye kuna mtu ni fursa ya kuwa waziri. Aliyemzibia waziri ni wewe. Ukitoka tu mwingine anafanya nini? Anateuliwa. Kuna mtu anamshukuru Mungu kwamba huyu asingeondoka mimi ningepata hii kazi. Kwa hiyo anamshukuru Mungu naye akija. Wewe unalia, mume wangu amekufa, Bwana umemchukua, nilikuwa nampenda sana. Oh Mungu, kwa nini umenichukulia mume wangu? Angalau ungemwacha miaka kadhaa. Kuna mtu na mke wake anasema Bwana asante, kama huyu asingelikufa mimi nisingekuwa mahali hapa. Jina lako nalibariki. Sasa Mungu anasikia vitu gani hapo? Anasikia huku na inabidi maamuzi ayatoe yeye. Huku anasikia kuna watu wanamlaumu, huku anasikia kuna ni watu wanafanya nini? Wanamshukuru na kumsifu. Kwa hiyo maisha duniani ndivyo yalivyo. Tatizo kwako ni fursa kwa mwingine. Amen. Ukienda polini ndivyo hivyo. Wanyama hivyo hivyo. Simba akikosa wanyama wa kutafuna analalamika, analia. Wewe ukija wakati unaumwa, unazaa mahali hujamuona, ni fursa kwake kupata chakula. Kwa hiyo wewe unalia usiliwe, yeye anamshukuru Mungu kwamba amepata. Kwa hiyo ni lazima uje ili apate chakula, anahangaika. Wewe unakimbia usiliwe, yeye anakukimbiza uliwe apone. Kwa hiyo wewe unakimbiza uhai usife, uendelee kuweko, yeye anataka na yeye asife, na mtu wa kumuokoa ni nani? Akikula wewe ni yeye ndio anakuwa vizuri. Kwa hiyo kufanikiwa kwake ni wewe. Amen. Akikukosa baada ya kukimbiza analalamika sana. Taishi hivi mpaka lini? Kwa hiyo anakuwinda ili yeye ashibe, lazima wewe uharibikiwe. Yeye afanikiwe, lazima upate matatizo. Mchawi anapoingia akaweka bango, mganga maarufu kutoka Korogwe, ili afanikiwe lazima wewe ugue. Kwa hiyo cha kwanza anawaloga wote.
Anawaletea vitu, anajisaidia kwenye nyumba zenu, mnatishwa, mnaona makorokoro, mnaona mtakufa kesho. Anaanza kutoa unabii, wewe mama una matatizo yanakuandama, kuna roho ziko nyuma yako, hali yako ni mbaya, usipokazana mwaka huu umalizi. Akisha kustua na maofu hayo, anakuambia iko solution. Kumuona baba mtume, baba nabii, unahitaji ulipe 200,000. Kwa hiyo cha kwanza lazima afanye nini? Akutishe kwanza, uogope. Ukishaogopa, yeye kwake ni fursa ya kufanikiwa. Naongea na watu? Na ndio maana manabii hawa huanza kwa kutisha, kwa vitisho, kwa kuwafanya watu waone watakufa kesho. Na wengine wanapiga simu Amerika, nimekuwa kwenye maombi, nimeona unakufa, nimeona damu imevurugika, nikaona unatokeza kwenye damu pale, unachipuka namna hii, nikaogopa. Nikamwambia huyu dada nimpigie simu, anahitaji msaada wa karibu. Unahitaji kununua chupa za maji, unahitaji kununua hivi na vile. Wanakuogopesha. Kama unaijua kweli, unamwambia Mungu aliyokuonyesha huyo, hebu mwambie akuonyeshe nakufa lini. Kama hawezi toka hapa nisikusikie tena. Oh, nitakuroga, mwambie ukiweza kuniroga mimi, labda Mungu wangu hawe amekufa. Lakini nimezingirwa kwa damu ya Yesu, utapita wapi? Lakini wengine wanatetemeka, nimeambiwa mchungaji eti nitakufa kesho. Wewe hufi. Ila wale wanakutisha kwa sababu wanataka watumie dola. Na wengi wanajua hivyo. Ukifika tu mahali wakaona umepaki gari, wanauliza uliza, huyu ana hela, sema huyu ana hela chafu. Basi unabii wote, atazunguka we. Kuna kitu Mungu anasema na mimi hapa. Kuna kitu Mungu ananionyesha, tena anaangalia huku. Kuna kitu Mungu ananionyesha kikubwa. Alafu akinyanyua hivi, sema wewe hapo, usisogee mbele. Anakupointi mmoja kwa moja kwa moja. Anasema ana hali mbaya sana. Kuna vitu vinakuja kuondoa utajiri wake. Naona roho zinaambatana. Ziko roho moja ya kijivu, nyingine nyekundu. Ujue umeliwa. Okay. Ukishasikia hivyo ujue umefanya nini? Umeliwa. Ukishasikia hivyo afadhali utoke nje uondoke. Ni uongo mtupu, hakuna chochote, hakuna lolote. Ni uongo tu. Sema watu hawana uelewa mzuri. Toka nje, kukunguta mavumbi yako mlangoni, mwambie sitarudi hapa tena. Nimegundua wewe ni nabii wa oh, utakufa. Atakuja mwenyewe kukuroga usiku kwa sababu na yeye ni mchawi. Lakini wewe jizatiti uwe ndani ya Yesu, hata kuweza. Mwambie ukinilani mimi unajilani. Ukitupa majini kwangu yatageuka kama vile kitenesi kinapogonga ukuta, kitakurudia na wewe. Lakini mimi Robert na familia yangu tumebarikiwa na Bwana katika jina la Yesu. Tamka hayo maneno alafu enjoy. Lakini mara moja unaogopa, wamesema nitakufa kesho, kwa hiyo unakaa kusubiria. Ikifika saa 4 wamesema leo, mke wangu leo mtakufa kweli. Ikifika saa 8 tunaondoka, tuchukue maji, watakuletea maji, mafuta, watakupokonya hela yako yote. Bwana atusaidie. Kwa hiyo mbele za Bwana, kuinuka kwa mama, kuinuka kwa mtu wa pharmacy ni matatizo ya watu, ndio wamemfanya apande juu huko aliko leo. Ana nyumba, anajenga, ana mafamasi kila mahali, lakini kinachomfanya aendelee ni shida za watu. Ni kweli kinachomfanya mtu apate hela, apate kandarasi ya kujenga, kandarasi ya barabara, ni matatizo ya watu. Hawana barabara nzuri, wana maisha magumu sana, mani yao haipiti. Kwa hiyo wakilia, wakilalamika, yale matatizo kuondoka, anatumwa mtu anatengeneza barabara ile. Kwa kilio cha hawa wewe unanufaika. Unajenga kwa kilio cha hawa wewe unanufaika. Kwa hiyo kama hakuna wizi, fikiria hapa Dar es Salaam kuna kipindi fulani cha nyuma kulikuwa na wizi wa magari, vioo, spare mbalimbali, power window na vitu vingine. Ikafika mahali kile ukipaki gari ni tatizo. Watu wa vijana wanaingia barabarani, hata mchana kweupe kwenye mataa wanakunyang'anya kitu fulani kwa gari yako. Kukawa hakuna usalama kabisa. Kwa hiyo matatizo haya yakawa yananufaisha watu wengine wa gerezani, wa Kariakoo pale. Ikawa ndio mfumo wao tu wa kuenenda mkaibe, Mtuletee hapa. Lakini Makonda alipopiga marufuku biashara hizo kwamba utasachiwa, utakwama, leo zile hali imetulia kabisa. Amen. Wizi tu mdogo mdogo umebaki mdogo mdogo tu, lakini sehemu kubwa umetulia. Vijana wanalalamika kusema tutakula wapi? Tulikuwa tunajenga na kunufaika kwa ajili ya watu kutuletea hivi vitu. Sasa leo polisi wamejazwa kila mahali hivi hivi na vile, wanalalamika. Kwa hiyo utaona mtu ananufaika kutokana na tatizo la mtu mwingine, yeye ndio kafika pale alipo. Nataka nizungumze na wewe leo kwenye mambo ya kiroho, mambo hayatofautiane. Nisikize vizuri napomaliza somo langu. Hii ndio kipengele changu cha mwisho, ingawa sikitaji. Lakini amefika pale alipo kwa matatizo ya watu. Tatizo la watu kwa mtu huyu ni fursa. Na vile vile katika mambo ya kiroho hakuna tofauti. Ukitaka kuinuliwa, ukitaka kufika juu, ukitaka uketi na wafalme, ukitaka ukae na Yesu mbinguni, ujue ni lazima upitie matatizo. Amen. Huwezi ukaenda juu. Kuna watu wanakosa baraka kwa Bwana kwa kutokujua mbingu inaona vipi au inawaza vipi. Kwa mfano, yuko mtu anataka kwenda juu lakini hataki kwenda chini kwanza. Ukitaka kwenda juu lazima uende chini. The more you wish or you want to go higher, the more you should go down first. Kile unavyotaka kupanda juu ni lazima ushuke chini. Unataka kujenga gorofa la gorofa 20, lazima ushuke chini sana. Msingi wako uwe chini sana ili upande huko juu. Kuna watu bahati mbaya wakishaokoka hawataki matatizo kabisa. Hataki kusemwa, hataki kusingiziwa, hataki kusemwa, yani hata kutiwa nidhamu. Anataka yeye akiokoka mambo yawe safi, yanyoke, aitwe kiongozi, aitwe mheshimiwa. Kosa kidogo tu likionekana anajitetea sana. Anataka aonekane mwema kwa watu. Akiambiwa wewe aliyefanya hivi ni fulani, aliyeiba atakuwa fulani, aliyesababisha makosa haya mpaka ikawa hivi ni fulani, yule fulani ataumia sana. Akisikia anaweza hata kurudi nyuma. Yaani mimi unanisingizia. Mimi nataka nikwambie, atatoa maelezo marefu sana kujitakasa mbele za watu ili aonekane ni mwema, hataki matatizo. Akiambiwa fulani kafanya hivi, labda nikupe mifano tu. Fulani ameiba mchele, tumeleta mchele wa kanisa, kuna baba akatoa kigunia, lakini nimemwona fulani anachota, wakati hujachota kabisa. Ukirudi pale utatoa maelezo 50 kidogo. Wakiendelea kukuambia umeiba, unaweza ukalia hata ukahama kanisa. Yaani mimi wananiambia hivi, wanajua mimi ni nani, wanajua mimi ninatokea wapi. Wangefika kwangu wakaona ninakotoka, wasingesema hivi. Mimi Mungu amenibariki bwana, mimi Mungu niko juu sana, msinione hivi, hatusemi wengine lakini tuko juu. Usipige kelele, vumilia yale yote wakuseme, ujue Mungu anataka akuinue. Umeenda kwa wanafunzi kuwafuatilia, wamekusema, umekuta masengenyo wanakusengenya. Usiwaite kuwauliza na kuambia mimi mnanisengenya wakati napoteza muda wangu kuja kuwafuata hapa, alafu nawaita hapa fyakoro fyakoro fyakoro, nitawaacha. Hapana, kubali matatizo yao, yabebe, wapende. Yale matatizo ndio yanakuinua wewe juu. Kwa mtu aliyeokoka, awe ni mchungaji, awe ni askofu, awe ni mtendakazi, namna kuinuka juu ni matatizo ya watu. Ukikwepa mizigo ya watu upande juu. Kwa mfano, tunamwona Musa alipopewa uongozi wa Waisraeli, kuna mahali alikuwa na matatizo mengi sana. Ikafika mahali wakamwambia Musa, tupe nyama tule, la sivyo sisi tutaondoka hapa. Yale matatizo akamfikisha huyu Musa, akasema mimi ndio nimewatungisha mimba, nipate wapi nyama ya kuwapa watu wote hawa? Akalalamika huyu mtumishi, akalia. Mungu akamwambia hukunistai. Ilibidi katika matatizo yao uyabebe, ndio wewe unavyoinuliwa.
Amen. Kwa hiyo unapopata matatizo usilalamike mbele za Mungu. Ukilalamika unaondoa baraka za Bwana. Mungu ameficha baraka zake kwenye matatizo. Mungu ni mfichaji sana. Mungu akiamua kuficha kitu hutakiona. Miongoni mwa mafunzo ya kijeshi ni kuficha kitu alafu ukitafute. Sasa Mungu ni mfichaji wa ngazi za juu sana. Na ndio maana watu wengi wanashindwa kugundua Mungu anaweza kuficha karama fulani kubwa mno akaiweka kwa mtu ambaye ni maskini. Na watu watamdharau. Huyu maskini huyu hana kitu. Hawezi kuwa na kitu hiki. Wao wakawaangalia matajiri ndio wenye kitu, watu fulani wenye viwango, wanaita kiwango huyu kiwango, huyu kiwango, huyu kiwango. Wanaweza kuwa sio kabisa mbele za Bwana. Amen. Alafu mtu maskini kabisa ndio Mungu ameweka kitu kikubwa kwake ambacho mataifa hawataweza kushindana nacho kabisa. Lakini alipokificha hawawezi kukigundua. Ndio maana Yesu alipokuja watu hawakumjua. Alizaliwa kwenye holi ya ng'ombe, akawa dhaifu, lakini alikuwa na kitu kikubwa ambacho dunia mpaka leo inasujudu. Lakini wale wakuu wafalme akina Herode, akina Pilato, akina Kaisari wanasema mtu kama huyu unaweza kutoka kwake neno jema. Wakawaza viongozi wa dini wenye macheo makubwa, wenye matamvua, wenye nini, hawa ndio wanaweza kuwa na kitu. Mungu akaficha kitu kwa Yesu, leo kimeutikisa ulimwengu. Mungu anaficha kitu kwa mtu mnyonge kwenye kanisa usiyemdhania kwamba huyu hafai, kwa sababu hayuko mbele, hayuko mahali popote, anaonekana dhaifu. Wakati mwingine hajui kuomba, wakati mwingine ukimwambia piga magoti, magoti yanauma tu. Wakati mwingine ukimwambia omba hapa, ameomba kidogo, ameacha. Alafu kuna watu wanatembea na magoti, wampiga magoti, wanaomba Baba shuka, anatembea na magoti. Wewe kupiga magoti ufanye nini? Uwezi kuomba, uwezi kufanya kile, uwezi. Watu wanakudharau, lakini Mungu ndipo anapoweka kitu chake cha thamani hapo. Amen. Watu wakikuona kwenye kanisa, huyu sio kiwango, hana viwango. Kuna watu wao wanawajua wenye wanasema huyu ana viwango. Ogopa maneno hayo. Mungu anaficha kitu cha thamani kwa mtu usiyemdhania, alafu akisimama huwezi kushindana na kitu hicho kabisa. Mungu ni mfichaji. Matatizo ya watu ndio yanatuinua juu. Tukiogopa matatizo, tukiogopa kusemwa. Yuko mtu mmoja namkumbuka kutoka Saudi Arabia, alinipigia simu akasema, mchungaji, mimi aliniandikia message, mchungaji, naumia sana, watu wananisingizia hivi hivi na vile, mpaka nawaza au Mungu mimi niache imani, kwa nini nasingiziwa sana? Nikamwambia Mungu akitaka kuinua hayo matatizo ya watu ndio baraka zenyewe. Mtu wa pharmacy anainuka kwa ajili ya matatizo ya watu, ndio anajenga na kufanikiwa. Kwa Mungu kadhalika, matatizo ya watu ndio yanatuinua juu. Matatizo ukiyaona yakubali. Alinielewa? Hakunielewa. Baada ya muda nikasikia ameacha imani. Sema nimeamua kuachana Mungu kabisa. Fine, sikujawasiliana naye mpaka ninavyozungumza hivi. Lakini hataki kusemwa. Kinachomfanya aache imani ni nini? Kusemwa. Ndugu zangu, tukitaka kuinuliwa wanakwaya, viongozi, fundi mitambo, wachungaji, tukubali kushuka chini. Tukubali kusemwa na watu. Tukubali kuzungumzwa vibaya. Ukiitwa pepo, ukiitwa ufai, ukiitwa mwizi, ukiitwa mjanja, ukiitwa ufai, vumilia. Wakikusingizia kanisani viongozi wenzio, vumilia. Wakikunena mabaya ndani ya viongozi wa zoni hawa, wanakusema vibaya, wamekusingizia jambo ukulifanya, vumilia. Umesingiziwa jambo baya au ukulifanya kabisa, ukukomiti hiyo kitu data labda uasherati, lakini taarifa zikaja hizo, wewe vumilia tu, acha waseme, wanakupaka mafuta. Kumbuka ndio namna ya Mungu ya kukupandisha juu. Huwezi kupanda juu kama anavyopanda serikalini kwa cheo, unapanda juu kwa kushuka chini. Mungu ameficha thawabu nzuri, ameficha daraja zuri la imani, lakini ameliweka chini. Na watu chini hawataki kukaa. Hata ukijenga nyumba, mtu anataka akae orofani juu kabisa, awe juu. Chini anapakimbia. Akiona mahali na nyumba ya chini haina sakafu, haina nini, hataki kukaa. Akiona mkeka hautaki, akiona sofa anawahi hapo. Mungu anaweka vitu vizuri chini.
Lazima tuelewe, tukitaka kufanikiwa tukubali kushughulishwa na mambo manyonge. Muda wangu hautoshi, nakimbia kimbia, ndio maana maandiko mengine siyataji. Lakini muangalie, kuna mifano michache hapa nitakupa. Muone Yusufu. Yusufu alisingiziwa. Babake alikuwa anampenda. Hatimaye Yusufu wakamchukia ndugu zake. Walipomchukia wakamtupa kwenye shimo. Kidogo wamuue, lakini kwa neema Mungu akatupwa kwenye shimo. Akanunuliwa nchi ya Misri, akawa kijakazi, mfanyakazi katika nyumba ya askari mkuu wa Farao. Hatimaye amekaa mule ndani, mke wa bwana wake akataka kulala naye. Mtumishi yule akakataa, akavua shati, akamwachia, akatimka. Lakini habari zilizokuja baadaye kwamba alitaka kumbaka na ushahidi anao. Zile taarifa za mke wa Farao, mke wa askari Potifa yule zilikuwa zinafanana na ukweli. Amen. Kwamba huyu mtu alitaka kunibaka na nguo ninazo hizi hapa. Na hakuna ushahidi ulio wazi kama huo. Sisi leo tunasoma hapa tunaona ni jambo dogo, tunaona Yusufu alikimbia akachepuka. Lakini kama ukivaa viatu vya Yusufu ama hali ya mazingira yale ilikuwa inatisha. Kama Yusufu angelikuwa na mke, mke angemkimbia. Angesema ni mzinifu. Hata angejieleza vipi asingekubalika. Ushahidi upo, angeonekana mzinifu. Jamii ilimuonaje Yusufu? Ilimuona mzinifu. Ndio maana kama angelala na mke wa Pilato, Pilato angemuua. Amen. Lakini alipogundua alikuwa kwenye harakati, mimi nikakataa, nikamnyang'anya, akaniachia shati. Akasema huyu mtu anastahili kufungwa. Kifungo chake kitakaa huko, ni maisha. Lakini jamii iliyomzunguka yote ilipokuja ikakuta mke wa Farao ana shati, ni ushahidi. Lakini je, Yusufu alikomiti, alifanya hilo jambo? Lakini taarifa hizo za gaha zote ni hizo. Na kila mtu ukiona, hata ukiwa unaambiwa kwa Facebook, kwa nini unaamini hivyo? Ndio maana taarifa za kwenye Facebook tusizichukue sana, tutaingia kwenye dhambi ya watu wengine ambazo hazipo. Ni muhimu sana kuwa makini. Ziko nyingi sana za uongo za watu kwa kuharibia wengine sifa. Ni vizuri tusiwe sana washabiki huko. Kuna dhambi ambazo tunazibeba, mizigo ambayo tunabeba si ya kwetu, lakini kwa sababu ya kutokuelewa tunafikiri na sisi tunachangia pale, tunaweka hapo, unachangia vitu vya uongo, utapata laana. Unapopanda laana utavuna on the spot, lakini kuna wakati utavuna. Kwa hiyo ni vizuri kutoka kupanda madhara, usije ukavuna madhara. Amen. Ni vizuri kujua taarifa zinakuja za uongo, zinatengenezwa. Yusufu alitengenezewa kesi, ushahidi wote unaonyesha ni ndio, lakini je, ilikuwa ni kweli? Hakufanya. Lakini Mungu aliliachia lipite hivyo, Yusufu afahamike hivyo kila mahali, kila mahali. Yule mjakazi mliyomleta katika kutoka Israeli amekuja kutudhihaki, tazameni hapa muone. Ikaonekana ndio, watu wote wakashuhudia, hukumu ikatolewa afungwe. Akaingia gerezani kwa kosa ambalo hakulitenda. Kumbuka hapa kuna tofauti kati ya kutenda na kutenda. Wewe unayesinzia, ngoja hajakupata ndio utaelewa vizuri. Sasa hizi lala tu kwa sababu hajakupata, lakini baadaye tutakusikia hapa ukija ofisini na kutimua. Oh, mchungaji wananisema kwamba mimi nina ukimwi, nasema unao ama una? Sina. Sasa unakuja kushtaki vitu gani? Toka hapa. Mchungaji wamenisema kwamba mimi sizai, ni kujaza choo tu. Nitakuuliza unazaa ama uzai? Sizai. Sasa wamezungumza, toka hapa. Ukijifunza hapa ni vizuri. Amen. Ili uelewe. Saa Mungu anatufundisha kitu hayatupati sasa, lakini ni akiba. Silaha hutengenezwa wakati wa amani. Kuogelea unajifunza kabla ajali haijakupata. Huwezi kuogelea wakati wa ajali. Kwa hiyo muda huu tunatengeneza silaha za kumpiga nani? Wewe unalala. Mgeukie jirani yako mwambie hasa wewe. Sikiliza. Kwa hiyo Ibilisi akamfanya Yusufu aonekane amesingiziwa. Hebu tusome kwanza. Tumwangalie mtumishi huyu tuone kilimpata nini.
Labda nitakupa mifano miwili tu kumaliza somo langu. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo kupata picha, twende moja kwa moja Mwanzo 30 na Yusufu 37. Ndugu zake wamemuuza kama tunavyojua hadithi hiyo, ameenda kwa Potifa. Twende 38. Twende 38 tupate picha 39 mstari wa kwanza. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, na Potifa akida wa Farao mkuu wa askari mtu wa Misri akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawatokea wakati ule alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akaibariki nyumba yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba, katika mashamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Ni mlokole, ni kijana, ni teenager, akakataa. Ni msichana huyu, akakataa. Sema lakini akakataa. Weka jina lako, lakini nikakataa. Wewe unaweza tongozwa tu na mwanamke, dada nakuzimia, sauti yako nzuri, nikubuswe, sawa sawa, twende huku. Tuseme wote, lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu chochote kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo ameviweka mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe tu, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Akawa anazidi kusema naye Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Kizazi cha leo, mwanamke akutongoze hivi, utakaa? Sio rahisi. Hata ukiwa unaonekana una viwango, hujatongozwa. Hivi viwango unaovisema hivi ndio hao wenye viwango ndio wanakuwa hatari sana. Amen. Mstari wa 10, akawa akizidi kumsemesha na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani umo. Huyu mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mikononi mwake, akakimbia akatoka nje. Sema haleluya. Tunataka viwango hivi. Tunataka wanakwaya wa kiwango hiki. Tunataka viongozi wa zoni wa kiwango hiki. Tunataka viongozi wa makanisa nyumbani wa viwango hivi, ambao hawawezi kufanya dhambi kumkosa Mungu, wanakimbia. Lakini wengi leo wanaovaa vilemba kanisani, Bwana asifiwe, shalom shalom, ubarikiwe, nini nini, ni watu viwango vyao viko chini. Ila kwa nje tunaweza kuonekana tuna viwango. Kipimo, ukutane na mwanamke anakutongoza ukatae. Mgeukie jirani yako mweze, wewe unaweza? Eo wachungaji wameshindwa na dhambi hii. Hawawezi. Maaskofu hawawezi. Mitume hao ndio usiseme. Amen.
Hawawezi. Lakini ukisema nimeokoka naenda mbinguni, kiwango chako kiwe cha Yusufu. Amen. Siwezi kufanya ubaya huu nimkose Mungu, ndio kauli thabiti ya Yusufu. Siwezi nikaiba, siwezi nikatoa rushwa, siwezi nikatoa mimba, siwezi nikafanya hivi. Nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Lakini Bwana asifiwe, nyingi tu matatizo yakikujia kidogo umeshalegea legea, umekuwa kama mlenda. Bwana atusaidie leo tuwe kama Yusufu Kanani katika jina la Yesu. Unanisikia kwa YouTube, kiwango ndio hichi. Hakuna naye kuona, lakini hapa hakukuwepo na mtu yote. Ni wawili tu. Ni wawili tu, lakini alikataa. Yusufu alifanya nini? Alikataa. Wewe nawe ukatae. Nasema wewe nawe ukatae. Mstari wa ngapi? Wa 15. 13. Ikawa alipoona kwamba amemwachilia nguo yake mikononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake akasema nao akinena, angalieni, imetuletea mtu huyu Mwebrania atufanyie dhihaka. Ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia ya kwamba nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu akakimbia akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo hayo akisema, yule mtumwa wa Mwebrania uliyemleta kwangu aliingia kwangu akanidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaiacha nguo yake kwangu na kukimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia, akasema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira zake zikawaka. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa mfalme, naye akawa humo gerezani. Funga Biblia yako. Yumo gerezani kwa sababu gani? Alibaka? Nauliza, alibaka? Kwa nini alikuwa ni gerezani? Alituhumiwa. Lakini akafungwa, akapita kwenye shida. Na ushahidi, yule ni bwana, ni bosi. Kwa hiyo bosi alimuita chumbani kwake. Yule mama hakwenda chumbani kwa Yusufu, hapana, alimuita chumbani, akaandaa mazingira yote, alafu akamuita. Yule akaja akajua natumwa kama kawaida, kumbe akiwa na dhamiri nyingine kabisa. Lakini Yusufu kwa kuwa anamcha Mungu akakataa. Yule mama akabaki na ushahidi. Cha kwanza aliita watu, njoo muone. Watu wote wafanyakazi wa nyumbani mule wakaletewa habari kwamba huyu alitaka kumbaka bosi. Wakaamini kabisa 100%. Wao pia wakaenda wakazieneza. Kwa hiyo jamii ilimuona huyu Yusufu ni mzinifu kabisa, anastahili adhabu hiyo. Lakini ukitazama ukweli sio kweli. Kuna jambo la kujifunza hapa tunapomalizia. Tunaona Mungu aliachilia mabaya haya yampate Yusufu akitaka kumpandisha juu. Lakini kabla ya kumpandisha juu unapita chini. Akafungwa miaka zaidi ya 10. Akakuwa gerezani. Akajifunza maisha duni ya gerezani ambayo alikuwa hayajui, kwa sababu kumbuka ametoka kwa babake ni teenager. Hakuna alichokuwa anakijua, alikuwa anakula na kulishwa tu. Kwa hiyo hajui maisha magumu yakoje. Akajifunza maisha magumu gerezani. Maombi walioomba hayakufanya kazi. Akaendelea kuwemo ndani mpaka kuna mahali unaomba mpaka unakata tamaa, uombi tena. Sijui kama ulishapitia hapo. Unaomba mpaka unakata. Huyu ameomba over 10 years, anaomba hakuna majibu. Yale maisha akayazoea, akawa gerezani, akaacha kulialia kwamba nimesingiziwa, babangu simuoni, nimeuzwa huku, mimi sijui nitakuwa mgeni wa nani, iyo vyote vile vikaisha. Amen. Akakubali maisha ya gerezani, akaona ndio maisha haya sasa, aendelee. Mwisho machozi akakauka kabisa, akakuwa na maisha yale kuagizwa, kutumwa, kimbia kule. Kama unavyojua maisha gerezani sio mazuri. Alipozoea maisha yale, akakubali lile jambo, akanenepa. Amen. Akaacha kulia, akaacha kufadhaika, akanenepa, akawa tu anamshukuru Bwana. Badala ya kumwomba Mungu akutoe, unaanza kumshukuru Mungu. Asante kwa kipindi ambacho ninapitia, ninalitukuza jina lako sana.
Asante kwa ambayo yananipata sasa. Najua Mungu kuna jambo unalitengeneza. Yusufu akamwambia Mungu, kuna jambo umeniwekea ambalo dunia itashangaa. Bwana asante kwa kuwa umenileta hapa. Huko kwenye shida, wachache wanaomtukuza Mungu kwenye shida. Wengi wananungunika, wengi wanalia, wengi wanalalamika, hawataki matatizo. Wengi ni walokole hasa, wanalalamika sana, wanafika mahali wanaenda kwa manabii uongo kunywa maji na kujipaka mafuta. Tatizo dogo la mume tu limemuondoa kwenye imani. Tatizo dogo tu la kukosa kazi, ameambiwa kuna mganga anatoa kazi, amekimbia huko. Tatizo dogo la kimaumbile, analalamika sana, hasa walokole. Ndugu zangu, tukipita kwenye shida, kwenye uvuli wa mauti, tumshukuru Bwana. Tusilalamike. Tumuinue Mungu, sema Mungu, hata hapa napo, hata hili nalo litapita. Hata hapa napo nitapita. Ingawa napita katika machungu haya, ni swala la muda tu. Yusufu alikaa zaidi ya miaka 10. Na mimi nami nitapita hapa, lakini najua baraka zangu umeziweka. Umezifunga kama mwanamke anavyofunga hela kwenye upindo wa kanga yake. Baraka zangu ziko kwako. Ninajua Mungu ni mwaminifu, utaziachia. Sitakufa mpaka nimekumbatia mtoto. Amen. Sitakufa mpaka na mimi nimejenga nyumba duniani. Sitakufa mpaka nimeolewa. Sitakufa mpaka nimeinuka juu, na ndoto za maisha yangu utazitimiza katika jina la Yesu. Ndio. Mtu kama huyu ukimkuta anaomba chumbani utasikia raha. Ana shida lakini hanunguniki, apigi kelele. Walokole waleo ukiwakuta wanaomba, Mungu umeniachia mabaya, mimi nimekuwa mtu wa shida tu, ninachekwa hivi, Mungu wangu utaonekana uko wapi? Nafeli mtihani, umeniangusha Mungu, lakini Mungu nisaidie nisije nikapata aibu hii, nitakuwa mgeni wa nani? Mungu, kama unisikii maombi yangu, kama nimefanya dhambi uniambie waziwazi, hata kwa ndoto nimekosea wapi. Hayo sio maombi. Amen. Mshukuru Bwana, muinue. Huko kwenye maombi watu wanakusikia chumbani. Bwana asante kwa kuwa Mungu ni mwema. Kama Yusufu alipita akavumilia, mimi nami napita katika mazingira haya. Bwana, Yusufu mazingira yake yalikuwa makubwa, lakini kwangu mimi ni madogo. Ni dhiki za muda tu, lakini zinanifanyia utukufu mwingi ambao Mungu utasimama na kuniinua. Leo acha wanicheke kwamba ni tasa, ni mgumba, ninajaza choo. Kila siku napokea matusi ya kutosha kama kapu, lakini Bwana uwasamee maneno yao wanayoyasema kwangu. Uwarehemu Bwana, usihesabie dhambi hii. Najua Mungu nimepita hapa, lakini utukufu wa mtoto nitakayemzaa utafunika matatizo yote haya katika jina la Yesu. Leo ninalia, kesho nitacheka. Leo nafuta machozi, nimejaza nguo yangu machozi, nguo yote imeloana kwa kamasi, lakini hiko siku nyumba hii itajaa kicheko. Nikipita kila chumba ninalia, namtandikia mume wangu ninalia, lini nitalala na mtoto hapa? Nikipika jikoni ninalia, lini nitapata mtoto hapa? Nyumba yote imejaa kilio, lakini iko siku nyumba hii itageuzwa je kicheko katika jina la Yesu. Amen. Amen. Unamuinua Mungu, lakini unakaa unalalamika tu wakati wote, unalalamika tu wakati wote. Ndugu zangu, Yusufu hakulalamika. Alikaa gerezani, Mungu alikuwa amemwandalia mahali pazuri. Baada ya kutoka gerezani, alienda kuwa waziri mkuu wa nchi ya ugeni. Lakini Mungu akutoi juu akakupeleka juu, akikushusha chini anataka kupeleke juu zaidi. Yusufu chuki za ndugu zake zilimfanya awe waziri mkuu, lakini upendo wa baba yake mzee Yakobo usingeweza kumfanya kuwa waziri mkuu. Kama angeendelea kupendwa tu asingekuwa waziri mkuu. Lakini chuki za watu, chuki za ndugu zake, leo Yusufu amekuwa waziri. Kwa hiyo matatizo ya watu, maneno ya watu ijatakupeleka juu. Upendo wa mtu hautakupeleka popote. Kwa hiyo hacha waseme umeiba unga kwenye kongamano, tumekuona umeiba kwenye semina hii, umeingia jikoni hapa hela zikapotea, anaiba laini za watu ni huyu. Usitoke kusema sitaenda tena semina. Unaenda tena. Haleluya. Maneno ya watu yakuinue. Sema Mungu asante, Mungu wa mbingu na nchi, kwa ajili ya maneno haya. Wakikusema ni mchungaji, ni askofu, ni mtume, kwa ajili ya ubaya ambao hujaufanya, vumilia tu. Usiwahesabie mabaya. Leo Kanani isingekuwepo kama hakuna watu ambao wangemsema mchungaji Robert. Lakini kwa maneno yao, chuki zao zimenifanya leo nimekuwa ni waziri mkuu. Na lakini Upendo wa baba usingenifikisha hapa. Amen. Lakini chuki za watu ndio zimenipelekea hapa. Wanaandika kwa Facebook, shambulia, shambulia, kanyaga kichwa, fukia, zika, mimi nainuliwa tu. Wala nilikuwa siombi mabaya, nacheka tu na enjoy, na lala usingizi wa kufa mtu. Wao kelele lelelelelelelele, faia maneno mengi mengi, kila mtu anasema la kwake. Mimi nimefunga mdomo wangu kimya. Najua Mungu ameandaa jambo kubwa. Leo ni askofu mkuu wa Kanani. Lakini hakuna mtu alikuwa anategemea hili jambo, hayupo. Amen. Lakini chuki za watu zinakupeleka juu. Usiogope chuki. Usiogope maneno. Usiogope shida. Hesabu ni fursa kwako katika jina la Yesu. Tatizo likitokea, wewe ona ni fursa gani hapa niipate. Wakiona kuna ugonjwa wa kuambukiza, kuna watu wanawaza fursa gani tupate, tengeneze kiziba mdomo. Wakiona gari imedondoka, wanaangalia ni fursa gani tupate. Likitokea tatizo, tatizo linatengeneza fursa ya mwingine kutoka. Kwa hiyo ukiona matatizo ya watu wanakusema kanisani, mama umesemwa na majirani, wanakuita mchawi, ni fursa ya kupita hapo. Usiende kwa waganga, wananiita mchawi, wananiita mchawi, vumilia tu. Kuna kitu Mungu anakitengeneza kwako. Kuna mali Mungu anataka uende. Kuna magonjwa yanatupata, matatizo yanatupata, yanatupelekea kuwa waziri mkuu. Kuna mambo yanakupata, yanakupelekea umjue Mungu. Kama si mambo hayo, kama si kuitwa mchawi, usingekuwa hapa. Kama usingeugua, usingekuwa hapa. Kama usingepata jambo fulani ambalo limekufanya uhangaike kichwani, usingekuwa hapa. Kama mmeo angekupenda akakuonyesha upendo, usingemjua Mungu. Lakini mume kukukataa ndio mkupelekea umjue Mungu, leo uokoke, ufurahie. Kwa hiyo jambo fulani, tatizo linatupelekea kumjua Mungu, ni baraka kubwa. Yako matatizo yanakuwa baraka kwetu. Amen. Tatizo la mwanadamu hataki matatizo, anataka furaha tu. Bwana asifiwe, ana mkate na maziwa. Hey, nampenda sana Mungu. Mungu wangu huyu. Simwachi kwa sababu ya maziwa hayo. Leo Boni asingekuwa hapa kama si matatizo. Lakini Boni leo amemjua Mungu, yuko huru, amekuwa waziri mkuu. Amen. Kwa hiyo matatizo ndio yanatupeleka mahali fulani. Lakini walokole wa leo ndio maana hata wanaona injili zetu zimegeuzwa sana, ni za baraka baraka tu. Baraka baraka, kwa sababu walokole wengi hawataki kitu kidogo tu, mlokole ameyumba. Hey, ananisema yani hapa hamna kitu. Ndio maana injili za watu leo ni mafanikio. Ndio watu wanayoyataka kuyasikia hayo. Lakini ukimwambia utakatifu njia ya kwenda mbinguni ni hii, anakimbia. Ukimwambia wacha mikorogo, wacha mawigi, huu mnyoo unaonyoa sio mnyoo wa kuimba kwaya Kanani. Oh, nywele zangu, oh, sijui vitu gani, ni upumbavu. Kama unataka kuwa waziri mkuu, hiyo hayo mavazi hatuyavai, jinsi hiyo hatuvai, hiyo katakei hatuvai, kuvaa manguo namna hii hatuvai. Ukitaka kumwimbia Mungu Kanani, ubadilike. Leo Mungu amemgeuza Suleiman, amebadilika. Hebu njoo hapa Suleiman. Siku ile walikuona, nataka wakuone tena. Sikiliza, njoo hapa tu, njoo hapa. Njoo hapa Suleiman, njoo hapa. Unamwona alivyokuwa, alikuwa na nywele kisahani kiduku, chini ilikuwa ni majinsi jinsi, kanyoa na chini akaanza kutafuta vitambaa. Kabadilika na anampenda Mungu, anasema niko tayari kutumika kokote baba askofu. Sababu ndani mwangu nimeanza kuingia rohoni. Ninalisikia nikiingia kanisani kuabudu naingia rohoni sana kuliko ametembea makanisa yote huyu. Yote ametembea makanisa yote. Alipofika hapa anasema nimeona kufunguka. Hebu mpe mic atupe ushuhuda kidogo. Hebu eleze jamaa zangu hawa waelewe. Huyu ameshashindana hata kwenye muziki ya kilokole ya Star Bongo Search. Akashinda, kapewa taji. Huyu kazunguka kote huko, anasema kuna maelezo makubwa sana. Hao waimbaji mnaona wanaimba imba hawa ni hatari. Hata wataja yeye atazungumza tu kwa ufupi. Hebu tueleze huko ulikozunguka na sasa ulipofika hapa, ulivyobadilika hivi, umeona furaha, umeona balaa?
Bwana Yesu asifiwe.
Naitwa Suleiman, namshukuru Mungu amenibadilisha kwa kupitia mchungaji Robert, kwa sababu nimezunguka makanisa mengi sana, lakini sijawahi kukutana na nguvu ambayo nimeikuta hapa. Sijawahi kuexperience upendo ambao nimeukuta hapa kwa Pastor Robert. Najua first time wakati nimefika hapa nimeona, yani kwanza nimepokelewa vizuri sana, nimeonyeshwa upendo. Unajua huko nje kwenye makanisa mengine kwanza hawalihubiri neno halisi la Mungu, hawakufundishi namna gani njia, hawakufundishi namna gani ya yani njia gani ya kuelekea mbinguni. Wanadanganya, wanatoa mafundisho ya uongo, wanatoa mafundisho ambayo yatakufanya wewe akili yako inawaza baraka na duniani tu. At the end of the day unasahau kitu gani ambacho Mungu amefanya, amekuumbia hapa duniani ukifanye, na amekuumbia malengo gani mbeleni ambayo ni kwenda mbinguni. Namshukuru Mungu nimebadilishwa kupitia mkono wa Mungu ambaye upo juu ya Pastor Robert Raphael. Mungu amenibadilisha na Mungu amenifanya nimekuwa mpya. Mimi nilikuwa mbishi, ila nashukuru Mungu nilipofika hapa nimeambiwa vitu vyote. Kwanza nimeshangaa moyo umekuwa mnyenyekevu. Nashangaa moyo wangu umekuwa, yani nashindwa hata kuelezea vizuri, lakini namshangaa Mungu alivyokuwa mwema kwangu tangia niwepo hapa Kanaani. Namshukuru sana Mungu.
Ukiimba unajisikia uko rohoni zaidi.
Nikiimba, najua nilikuwa naimba lakini nilikuwa si feel uwepo wa Mungu. Nilikuwa naomba lakini kuna vitu vilikuwa vinanisumbua bado. Kuna madhaifu bado yalikuwa yananisumbua. Lakini nimekaa na familia ya mchungaji, nashangaa vitu vinabadilika mwilini mwangu. Nashangaa kuna tamaa zile hazipo tena. Nashangaa zile tabia ambazo ni za kimwili hazipo kabisa. Namshukuru sana Mungu.
Makofi na vigelegele. Asante sana. Asante sana. Barikiwa sana. Endelea kupiga makofi mbele za Bwana. Aha. Upate neno ambalo litakubadilisha hivi uende mbinguni. Unakutana na makanisa wazungumzi hivyo tena. Ni baraka tutabarikiwa na watu ndio wanaoyatakayo. Nipone. Unaona leo watu wanakimbia tuombe nani ugonjwa huu unaoambukiza uondoke. Wengi unaona wanaomba wanalia, hawalii ili kwamba wakimbie jehanamu ya moto. Hapana. Wanalia ili wapone tu waendelee kuweko duniani. Kanisa halijafanya kazi. Kilio cha watu ni kupona tu. Lakini kama wangeona kuna jehanamu inachemka, wangekimbia hivi, wangepona. Wachungaji hatusemi kwenye makanisa, hatuzungumzi habari ya jehanamu, hatuzungumzi habari ya mbinguni. Tunazungumza mafanikio tu, mafanikio. Ndio maana watu wanakuja wote wamekimbia kwenye makanisa, tuombeane ili tupone. Wangekuwa kilio kingewafikisha kulia kukimbia jehanamu, tungepona sote. Lakini leo kwa mamilioni watu wanaenda jehanamu. Wanaomba ugonjwa utoke huu ili mtu apone arudi duniani afanye kazi. Nimekuwa naangalia ni clip moja hapa Dubai, watu wanashangilia, hey, asante Bwana, asante Bwana, tumetolewa ndani, tuko huru, haleluya, Jesus. Wote wanasherehekea mitaani. Yaani wametoka ndani, kusimamishwa kwenye shughuli zao imewasumbua sana. Kwamba ukae ndani amesumbuka sana. Kwa hiyo anasherehekea na kumshukuru Mungu kwamba ametoka nje aende kutafuta riziki. Laiti ungelijua ungetakiwa kukimbia jehanamu. Oh, dunia ingekomboka. Hawajui jehanamu, ndio maana walii kuhusu jehanamu, wanalia kuhusu ugonjwa. Bwana tusaidie, tuhubiri. Nikikaa ndani wanalia, Mungu nihubiri vipi watu waelewe? Yaani nikihubiri hapa nyinyi watatu wanne ninapata shida sana. Nataka kuhubiri elfu ya watu. Nataka kwenda kwenye vyombo vya habari nipige injili mpaka mtu anipige mawe. Lakini niwaambie kwamba jehanamu inawaka inakuja. Nafikiri Mungu siku moja atatimiza maono, kwa sababu ni kilio changu cha muda mrefu. Milango ya fedha itafunguka, Mungu atainua watu na maono haya yatatimia kabla sijafa. Ili watu waambiwe, wahubiri leo hatuhubiri, tuna vyombo vya habari, hatuhubiri kweli, tunahubiri tu mafanikio, maji, mafuta. Wenye vyombo vya habari hivi nao wanahubiri baraka tu, wapate hela, wanaweka mamichezo tu, makorokoro. Mungu atuinue Kanaani. Tukiingia kwenye chombo cha habari ni injili ya kwenda mbinguni katika jina la Yesu. Yusufu aliinuliwa kutoka kwa matatizo. Usifikiri umeokoka ni mchungaji unataka kufanya kazi, unaobadilisha watu kama hawa, alafu ni watu watakusema vizuri tu. Unataka tu kusemwa vizuri. Jiandae kwa matatizo, jiandae kwa vita. Huwezi kumpokonya shetani mtu alafu akakuchekelea tu. Lazima kuweko shida, lazima kuweko matatizo.
Wanaweza kaja hata kwenye ndoa kumfarakanisha mchungaji, kuleta hiki, kufarakanisha watoto, kuleta kile, mradi huyu mtu mwenye maono haya ashindwe. Na taarifa zinaweza kuzagaa kabisa na watu wakaamini uongo, lakini ukijiandaa kisaikolojikali utapamba moto katika jina la Yesu. Hata ukisikia maneno utayumba, utazidi kusonga. Huwezi kumnyang'anya shetani mtu kama huyu ambaye alikuwa anamtarajia sana aharibu kazi ya Mungu. Leo ameenda kunyoka, afurahii. Na hapa unaimba kwaya, kiduku hatukuhitaji. Njoo kijana hapa kidogo tukupe mfano na wewe leo umtukuze Bwana. Njoo uhubiri na mchungaji Robert. Simama hapo, simama hapo. Umeona mtendakazi mzuri sana huyu. Lakini sasa ukinyoa hivi alafu nywele ukaziacha hivi ni nini? Unaonekana ni kiduku. Sio kikingi sana. Unapunguza kidogo, unaacha hivi nywele kidogo. Amen. Ili muwe sawa sawa. Kadhalika James, nywele zako lazima ziwe level. Simama na wewe. Ziwe level, njoo hapa watu wakuone. Ziwe nini? Level hivyo hivyo. Hajaenda mbali sana. Lakini ukiwa hivi sasa unaacha nywele nyingi kidogo, unajua dunia inavuta sana. Amen. Hebu njoo study. Aha. Huyu ana nywele nyingi. Kufuga nywele nyingi sio tatizo sana. Lakini nywele zake kuna mara amechochonga chochonga. Angalia kule. Nyinyi ndio mnajibu, kuna mara amechonga chonga. Anapendeza apendeze. Ni kijana sio kijana. Ujana sio kutengeneza swaga za kidunia. Tengenezeni swaga za mbinguni. Ala, hii ndio njia inabidi iende kwenye TV ya ITV. Barikiwa sana katika jina la Yesu. Tunaweza tukaenda. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Leo mnapata neema kuhubiri na mchungaji Robert. Hii ni neema, ukipewa hii ni neema. Wengine huko watajifunza duniani. Huwezi nimeenda Amerika nimekuta watu wanapiga vyombo vya muziki kule, wamevaa videngrizi vile vijinsi vinabana, wamesuka nywele, wana swaga za kidunia. Hakuna injili kama hiyo. Au sio wanamuziki. Hao ni vitu vingine kabisa. Hao sio wanakwaya. Lazima mchungaji wa kanisa usimame imara. Bora ukose mwimbaji lakini upate watu ambao watakaa kwenye viwango. Kinanda kiache hapo. Kama una drum alina mpigaji liweke hapo. Kama hakuna mwimbaji wa kwaya, achana na kwaya. Kwaya impeleki mtu mbinguni, drama impeleki mtu mbinguni, gitaa impeleki mtu mbinguni, neno ndio litakupeleka mbinguni. Kosa vitu vyote lakini upate neno la kweli. Haleluya. Ndio maana Kanani tutaka kujenga Kanani Dar es Salaam, tutaingia kwenye vyombo vya habari kabla sijafa. Mungu atafungua milango hii. Na wewe uwe timu ya Bishop Robert katika jina la Yesu. Na wewe unayenisikia kwa YouTube uwe timu ya Bishop Robert katika jina la Yesu. Tuna kusudi la kuhubiri ulimwengu. Tunataka tuviringishe ulimwengu. Watu wanaosikia kutoka Uarabuni, kutoka Canada, kutoka Amerika, kutoka Australia, kutoka Uingereza, kutoka Uswisi, wajue yuko mtumishi wa Bwana. Liko neno walau ukilisikia una nafasi, chance kubwa ya kwenda mbinguni. Bwana atusaidie. Mungu atajibu kwa miujiza ambayo haijatendwa kwa waganga wa kienyeji, lakini Mungu atatupa neno la utakatifu la kutupeleka mbinguni. Waombaji, omba sana juu ya Bishop Robert. Na mzigo nimeubeba, natembea nao, lakini siku moja utaachiliwa. Niombee sana. Migogoro ikiwa mimi sijafika, nahitaji msaada wako sana wa maombi. Ni bishop ni jina tu, lakini ni mwanadamu kama wewe. Nina majaribu kama wewe. Nina shida kama za kwako. Jina tu lisikufanya inaonekana Robert ni exceptional sana. Hapana. Ni mtu wa kawaida, najaribiwa kama unavyo. Nahitaji sana msaada wako, uniombee ili nifikie kwenye kilele, kwenye matamanio, kwenye malengo ambayo Mungu anataka nifike katika jina la Yesu. Hapo uliposimama juu. Njoo mbele za Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, asante kwa neno hili, asante kwa kuniweka nyumbani kwa Bwana, nimekula, nimekunywa, ni faida kwangu. Bwana nakushukuru kwa neema hii. Paza sauti yako. Leo kuna kitu kinaendelea kufanyika. Hatimaye tutaweka sakafu, tutaweka simbodi, tutaweka IC. Tunaelekea huko. Endelea kutoa mchango wako kwa moyo wa ukunjufu. Dirisha ni 200,000, chagua dirisha la kwako.
Unanitazama kwa YouTube huko hapa, panda mlango huo. Mlango ule ukifunguka na baraka zako zitafunguliwa pia. Wekeza, sema tu mchungaji ni shilingi ngapi? Nilete kama uko tayari, tafuta gharama za hapo. Chukua ramani kwa mchungaji, nataka dirisha hili la kwangu. Mkichelewa watayachukua yote. Watabarikiwa wengine na nyinyi baraka mtakuwa mnaziangalia kwenye TV tu. Lakini baraka ndio hizi. Chagua dirisha kama hili la kwangu nitaliweka mimi. Ila kwangu nitafanya nini? Nitaliweka mimi. Zile baraka Mungu anapotoa, baraka zinapokuja, mvua ikinyesha, anayefaidika na aliyepanda. Ni kweli? Aliyoko hapa Dar es Salaam kama hivi afaidiki na mvua, inamletea madhara. Kwa Mungu akiachilia mvua ya baraka kutoka mbinguni, ni yeye ambaye amewekeza. Ikiwa uko tu mikono mitupu unasema sina kitu, mvua ikija itakuletea madhara badala ya kubarikiwa. Tufanye hivyo. Sema amina. Kutoa kuhitaji hela, kunahitaji moyo. Kama unatoa hela kwenye harusi, umeshatoa shilingi ngapi kwenye harusi? Wewe mwenyekiti wa harusi, makadi wanakuja chuchungu mzima, umeinua masale ya ukumbi mara ngapi? Mara chuchungu mzima. Hakuhitaji hela nyingi sana. Kila dirisha laki mbili mbili. Unasimama unasema mimi nitalikamata ili Mungu anisaidie. Na unaweza tu. Mungu anachotaka ni dhamira, alafu baadaye Mungu atakuwezesha kufanya hivyo. Ukingoja, kuna watu hao wakisikia kidogo tu wanafanya hapo hapo, hawakawii. Yesu atusaidie baraka hizi zisiondoke kwetu. Sema amina kubwa. Kuna watu watazichangamkia hizi fursa, alafu utakuta hatuna baraka. Bwana, ni maombi yangu Mungu akuinue kupitia katika upandaji wako.